Sasa kwa uchezaji wangu wakasema wewe tutengenezee timu ya brigade. Nikawa mkufunzi, wanasema coach, lakini coach mchezaji. Nikaenda nikabaki. Afande Waitara anauliza mbona Usowe hajarudi? Anasema yuko huko anapeleka timu kwenye division Interbrigades. Kufika kwenye Interbrigades nikawa tena mmoja wa wachezaji katika division Interdivisions, michezo ya majeshi. Nikabaki kule kama miezi mitatu hivi. Niliporudi kikosini, Afande Waitara aliniambia hujaajiriwa kucheza, umeajiriwa kufanya kazi ya jeshi. Akaanza kunipeleka detach, nitoke kikosini niende huko kwenye mipaka sasa, Masasi, Masuguru, Mtwara. Nikafanya kazi vizuri tu, na nyota yangu ya pili aliniletea nikiwa detach ya Uruteni. Basi nimeendelea kujenga immunity hiyo, kucheza michezo lakini ulinzi nikazoea. Kwa hiyo haikuwa tatizo kwangu. Na bahati nzuri niliporudi tu akaniombea kwenda course Platoon Commanders from 17 wakati huo. Basi nikaimarika. Wakati nakaribia kumaliza kozi, yeye akahamishwa kuwa, akarudishwa wizarani. Na mimi nilipomaliza kozi nikahamishwa nikaletwa brigade headquarters kwa staff officer. Ninaifahamu, nimeicheza, isipokuwa gofu ndio nilikuwa sijacheza. Umuhimu wa michezo kwa watu wa umri wa kada zote unajulikana bayana, hivyo sina haja ya kuuzungumzia kwa undani. Uwanja huu utakapokamilika, ikiwa ni pamoja na miundombinu mingine kama alivyoitamka mwenyekiti wa kamati, itawezesha Okay. Itawezesha watu mbalimbali kukusanyika kupata huduma na burudani. Hapa panaweza kuwa kituo muhimu sana kwa watu kukutana na kubadilishana mawazo kwa nia ya kuleta maendeleo ya jiji letu na taifa kwa ujumla. Na kama mwenyekiti wa Tanzania Golf Union alivyosema, lazima tuweke vile wafundishwe katika Afrika. Ametuambia iko South Africa na Misri peke yake, basi Tanzania hiyo ya tatu, na sisi tutaweka vizuri. Lakini tunalo eneo kubwa hapa kidogo, tutapunguza kidogo eneo la mafunzo, tuweke hata zoo ili utalii uwe combined. Tuweke wanyama kidogo hapa, basi utalii wa mchezo wa golf, lakini utalii vile vile wa kuona wanyama mbalimbali. Ikiwezekana wale the big five nao wanaweza kawepo hapa. Zaidi ya hapo, jiji letu ambalo sasa ndio makao makuu ya nchi litaweza kupokea wageni mbalimbali mashuhuri kutoka sehemu mbalimbali duniani na kuwafanya wakae hapa muda mrefu, kwa kuwa miundombinu ya kuwahifadhi na kuwaburudisha itakuwepo. Jambo hili ni jema kwa kuwa